Chini mnatumiwa kuua Wakenya, kunyanyasa Wakenya, kuvuruga Kenya.
Ya hizo tu ni picha za moja kwa moja kutoka tu Nairobi CBD, mahali ambapo pia Gen Z wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kuandamana, na bado tu issue zima tu inaendelea ya maandamano ambapo pia watu wengi tu zaidi wameweza kujitokeza ili kuhakikisha tu ya kwamba wanaandamana na kama jinsi ambavyo pia tunavyojua tu tayari polisi wameweza kuingilia kati na kuanza kujaribu tu kuweza kurusha tear gas na kuweza kuhakikisha tu ya kwamba watu hawaandamani kabisa, kwa sababu ni maandamano ambayo pia iliweza kupangwa last week baada tu ya fuel kuweza kuongezeka, na kitu ambacho pia kiliweza kumfanya Rais William Ruto kuweza kureduce prices by 10 bob, lakini hii haijaweza kuzuia watu kuweza kujitokeza kwa barabara kabisa, kuweza kuenda kuandamana, wakisemekana tu ya kwamba labda Ruto alikuwa tu anachezea watu baada tu ya kupunguza shilingi 10 ili kuhakikisha tu ya kwamba watu hawaandamani kabisa, wakisema tu ya kwamba bado tu price iko high, na ndio maana tu wameweza kujitokeza kuhakikisha tu ya kwamba wanaandamana. Na tayari tu IG wa police alikuwa ameweza kutoa taarifa na kuweza kusema tu ya kwamba protest ya leo ilikuwa illegal kabisa na watu wangeweza kufaa kuenda kwa barabara kabisa, kitu ambacho pia High Court iliweza kubani hiyo issue nzima kabisa, ikisema tu ya kwamba watu wako na right kuweza kuprotest kama waguzi mali ya watu. Lakini tu kitu ambacho pia kinaendelea sasa hivi Nairobi CBD ni cha kushangaza zaidi, kwa sababu vijana wanashikwa, wengine wanatupiwa tear gas, wengine wanapigwa na polisi, wengine wanakamatwa, na ni issue ambayo pia inaendelea kushangaza watu sana pale katika social media kuhusiana tu na issue nzima ya watu kuendelea kukamatwa licha wao kuweza kuprotest peacefully, kwa sababu leo hatujaweza kuona maduka yakivunjwa ama watu wakivunja sheria, lakini kitu ambacho pia kinaendelea tu pale CBD ni ambacho pia hakifurahishi kabisa, kwa sababu polisi wako tayari on the ground kujaribu kuhakikisha tu ya kwamba kama mko na gathering kidogo, basi wanawatupia tear gas ama wanawafukuza, kwa sababu wanaogopa protest ambazo pia walikuwa wameweza kupanga Gen Z ziweze kuerupt, lakini inaonekana watu hawachoki kabisa, kwa sababu ziliweza kuanza asubuhi kidogo kidogo, wakaweza kamata watu wakidhania labda zitaweza kuishia pale, lakini bado mpaka sasa hivi inaendelea na watu wengi tu zaidi wanaendelea kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha tu ya kwamba wana protest kutokana na fuel, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wana support pale katika social media, na wengine pia wao katika ground kuhakikisha tu ya kwamba wana support hiyo issue nzima ya fuel prices kulingana tu na hashtag ambayo pia imekuwa ikitumia tu pale katika social media, kitu ambacho pia inaonekana kinaongeza tu Rais William Ruto pressure zaidi, kwa sababu watu ambao wanajitokeza si wanasiasa bali tu ni Gen Z ambao pia hawajulikani wanatoka wapi. Inakuwa tu ngumu kabisa kuweza kuhandle watu ambao pia hawasukumi na siasa kabisa, watu ambao pia hawajatumwa na mwanasiasa yoyote. Inakuwa ngumu sana kuweza kujua ni nani ataweza kuongea na yeye, na ndio maana tu wanajaribu kila wanaloweza tu kuhakikisha tu ya kwamba wanatawanisha ama wana kisha kwamba hakuna crowd ambao pia inaendelea pale CBD. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow katika Udaku 254, tutakuwa na update zaidi kuhusiana na hiyo issue nzima maandamano ambayo yanaendelea Nairobi, ambao pia sasa hivi yanaendelea kushika kasi licha ya running battles za hapa na pale za polisi. Watu tu wameweza kujitokeza na wanaendelea kuandamana katika Udaku 254. Tutaendelea kupatia update zaidi, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.